Nilikuwa nasema hivi. Kiukweli nimekuita ili nikwambie nakupenda. Mama, sihitaji mazoea na wewe. Sihitaji. Na mambo ya kunifatafata sitaki. Kwanza hebu sogea huko. Mama, iwe mwanzo na mwisho. Nimekuvumilia vya kutosha.
Unachekesha. We mtoto, usinipande pande. Miezi 9 nimekubeba humu. Sawa? Ulikaa humu. Ni miaka 2 ukinikojolea ndani ya miguu yangu. Sawa? Rudisha fahamu zako nyuma wewe.
Naomba mahusiano yetu yaishe, na kama yataendelea yabaki ya kuwa mama na mtoto, tena mbalimbali, sio karibu karibu kiasi hicho. Yaani nilijua wewe ni mama bora ambaye utanifundisha maadili yaliyo mema. Wewe ndio umekuwa wa kwanza kunipotosha. Mama, iwe mwanzo na mwisho kuja nyumbani kwangu. Yaani mimi na wewe tubaki kuitana mama tu, ila sio karibu wa hivyo. Sihitaji. Wewe ndio chanzo cha kuniharibia wanaume zangu. Nimempata huyu, nimemuelewa, bado unamnyatia nyatia na kufanya vitu unavyotaka kuvifanya. Sitaki mama. Mama sitaki. Nimechoka. Nimechoka mamangu. Nimechoka.
Naona unatangaza vita na mimi. We dogo, unatangaza vita na mimi.
Vita? Unavitaka vita? Hivyo vita mimi ndo navitaka. Yaani niko tayari kupigana na wewe. Niko tayari kufanya chochote. Mama, wewe unajua. Umeniharibia maisha mara ngapi? Wanaume wangapi wamepita kwangu? Nimempata huyu bado unamfatafata. Yaani unataka ufanyeje tena? Unataka kumuua? Mama, haiwezekani. Haiwezekani. Mimi nitasimama na wewe. Nitapambana na wewe bila kukuogopa.
Yaani nikufundishe kazi mimi. Nikufundishe A mpaka U. Eti leo unaniinulia mdomo wako. Hivyo vita tutavipiga vyema mimi na wewe. Tutajua kati ya mama na kati ya mtoto ni nani zaidi.
Yaani Jiamini wewe kwamba utashinda, lakini utapoteza. Yaani utapoteza mamangu. Na hautoamini kwamba niloshinda ni mimi mwanao, ambaye umenifundisha mwenyewe, umenikuza mwenyewe. Umenifundisha kutembea, umenifundisha kuongea, umenifundisha mpaka vituko ambavyo unavifanya. Ndipo hapo utajua na kushinda kiasi gani.
Tuingie uwanjani.
Eti eh? Asa subiri.
Hii sio mara ya kwanza kusikia neno. Sema ya leo inatoka moyoni zaidi.
Na pia nitakuwa mwanamke bora na ambaye nitakupa furaha.
Nimekumisi sana Chaya. Kuna kipindi eti nilihisi wewe ni mwanamke wangu wa ndoto. Kumbe unaweza ukawa unafahamu huyu ni mwanamke wako wa ndoto, kumbe yeye hakufanyiwa ndoto. Chaya, unaweza kunisaidia dawa nipate nguvu niondoke hapa?
Hapana.
Sasa Chaya, mimi ninavyofahamu ukiujua huu inabidi ujue na ule. Sasa kwa nini wewe unaujua huu afu ule haujui?
Tatizo mimi si kitu.
Sawa. Kitu ni nani sasa ambaye anaweza kanifanya mimi nikatoka katika mahala hapa?
Ni mama yangu.
Aha, mama. Ambaye mimi ni mkwe wangu wa uongo uongo.
Hapana. Ni wa ukweli ukweli.
Sawa. Sawa, mimi nimekuelewa huna uwezo. Sawa. Lakini kuna ombi kubwa nalihitaji. Naomba unisaidie. Naomba sana umwambie kuwa nina shida ya kuzungumza naye na kumwomba kitu.
Naweza nikafanya hivyo kwa sababu nakupenda.
Sawa.
Na sio kwamba nahitaji nikutoe. Inanilazimu.
Mama, wema wote nilioishi na nyinyi, furaha zote, eti mama, itakuwa mimi nimekukosea kitu gani?
We mpumbavu nini? Wewe una akili kweli? Wema gani huo?
Mama, Nina akili timamu, najua nikimtendea mtu wema. Mama, mi najua mtu nikimfanyia mazuri, lakini pia hata mamangu alinifunza nikimfanyia mtu mazuri hastahili kunilipa mabaya, japo binadamu tunatofautiana. Mbona adhabu kubwa kuliko hata kosa nililofanya kama lipo? Mama, ulikata kidogo tu kafikiria juu ya adhabu hii.
Yaani na jinsi ulivyokonda konda. Umekonda konda. Sijui nikutoe tu akakuwekeke zawadi ili unenepe nenepe maana.
Mama, kumbe wewe una roho mbaya kiasi hiki. Mama, una roho mbaya kiasi chote hiko.
Kwani roho mbaya ina macho? Roho mbaya ina macho? We ni mpuzi, alafu wewe nitakumaliza.
Mama, mimi nafahamu kama roho mbaya ina macho. Nafahamu sana. Ninafahamu juu ya roho mbaya, huwezi kumfahamu mtu kama ana roho mbaya au hana roho mbaya. Mama, mimi nazungumzia utu. Nazungumzia jinsi tulivyoishi mama. Mama, hamna kitu nachozungumzia chochote juu ya mimi na nyinyi tulivyoishi. Kampani nyingi mama nimetoa juu yenu mama.
Yaani mtu mwenyewe umekonda hata ufai nyama. Mimi nitakuuza tu angalau kanenepe mbele ya safari wale watu wengine.
Bwana, nilikuwa najua kosa mama. Ningesema labda nilikosa sehemu fulani mama yangu.
Mimi nataka huruma gani? Nikuhurumie kwa lipi?
Mama, mimi nafahamu kuwa tukuishi vibaya na nyinyi. Nafahamu nilikuwa natoa kampani pale ninapojiweza mama yangu. Mama, kwani mimi ninastahili haya? Nastahili kuliko hivi mamangu?
Si tuangalie mtu mzuri, hatuangalii umbo lako. Tukipenda tumekupenda tu.
Nimeliamini hilo. Lakini mama, naomba nikuombe kitu.
Ongea kwa sababu wewe unakufa. Maana nasikia umeniita.
Mama, mimi nina kaka yangu. Nahitaji niwasiliane naye kwa mara ya mwisho.
Hamna huo muda.
Kama mna muda, naomba utengeneze kumbukumbu ili kaka yangu atapokuja haikute kwa kupitia uchawi wako. Halafu fanya kitu katika ardhi ya Luagala. Kaka yangu akija tu hawezi kunikuta katika ulimwengu ambao haupo, niwe hai au nimekufa. Unaweza kunisaidia hilo ili kaka yangu akanione kwa mara ya mwisho, hata kama ikiwa ni picha tu, sio mimi, lakini mimi nitafurahi na nitakufa kwa amani.
Nimekuelewa, maana wewe una faida kubwa sana kwangu. Kwa hiyo nitafanya ulivyoomba.
Kaka, naomba unisamehe sana. Utoto wangu ndio umenifikisha hapa. Nisamehe kaka.
Hii ndio sehemu ya kutengeneza kumbukumbu zako. Nuia ni wapi unataka ziwekwe.
Kaka yangu anapenda sana kwenda bwawani. Wewe kumbukumbu zako ziweke bwawani au sehemu kulipokuwepo na bwawa.
Sawa.
Njiani, hapa nilipokuwepo na nje ya nyumba hii.
Sawa, nimekusikia.
Kaka, ni mimi eti kati ya mtu aliyechagua Luagala na makumbusho, nani ni bora? Ikitokea umepata mahusiano, mimi mdogo wako nabariki mahusiano yako.
Hauna neno lingine?
Sitovaa tena mavazi haya. Nitavaa vile upendavyo kabisa.
Hayo ndo maongezi yenyewe sasa. Kuhusu kunipenda najua kama unanipenda. Wakati mwingine usitumie nguvu kubwa kunielekeza. Ungebadilika tu afu kanaonyesha mshangao. Mungu ni fundi sana. Amekupendelea vitu vingi.
Ah, mimi naishia hapa.
Hapo? Chaya bwana wewe, bwana wewe. Mara nyingi unaponisindikiza huwa unapenda sana kuishia hapa.
Unapopenda sana eneo lako ambalo unaliita Camelot, huwa hauvuki.
Ni kweli, lakini na vikazi kazi vidogodogo. Si unajua mimi mwanamke, kuna baadhi ya kazi sijamalizia, kwa hiyo nimeona nirudi.
Natamani nikuulize swali.
Unaweza ukaniuliza.
Ni kuhusu Camelot. Camelot ndio eneo halisi ambayo wenyeji walitoa hapa, ama wewe ulikuwa shabiki wa filamu tu ukaamua kupaita Camelot?
Mimi napenda movie za Mary.
Wewe ni mtu ambaye ulikuwa unamwangalia Mary, ni kwa ukapapenda Camelot. Ukaona na wewe hapa paitwa Camelot.
Ndio.
Hongera sana. Sikutaraji kama siku moja ningekutana na mtu ambaye anapenda hadithi za kutisha. Kwa sababu Mary ni filamu la kutisha, la kichawi. Yaani na mauchawi. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Gasi, sijui Gasi, sijui. Kunatokea miujiza hapo.
Hapo wanachekesha.
Lengo langu nilitamani kuwa kichekesho kizuri kwenye maisha yako, ili mradi usije kununa. Unajua mwanaume anatakiwa awe kama katuni kwa mke wake, eh? Wewe ni mwanamke mzuri mno kiasi kwamba nikianza kuelezea uzuri wako, yani nachanganyikiwa.
Hata wewe ni handsome.
Sijawahi kupata mtu wa kuniita mimi handsome, lakini kuna kitu umesahau, boy mbele. Hebu weka boy.
Ah, we handsome boy.
Nashukuru sana kwa kuniita hivyo. Sema kuna kitu kimoja kimenichanganya.
Kitu gani?
Yaani wakati nimepata furaha kubwa kabisa kwenye maisha yangu, yani mtu aliongezeka kwenye familia yetu, ndo kipindi ambacho sioni familia yangu. Yaani nitamani nimwambie mdogo wangu kwamba sasa nimepata mwanamke wa maisha yangu. Kweli mwanamke mzuri unampata kokote. Nitaka nimwambie dogo, nimepata mtu. Nimepata mtu, yani mtu na nusu. Mwanamke wa ndoto zangu, furaha yangu, maisha yangu, kila kitu changu. Yaani mwanamke bora kuliko chochote. Nitamani mweke kikao nimwambie sasa afurahie, agonge na mimi. Afu angeniuliza swali, unaenda kuishi naye wapi Makumbusho? Nikamwambia sasa mimi naenda kuishi naye Makumbusho. Lakini hapana, ningeambia naenda kuishi naye Victoria au Morocco.
Sio mbaya, ukimwona utamwambia.
Siku ukipata mwanamke, mimi mdogo wako nakubariki upate familia.
Ebugwa. Ebugwa.
Namfikiria sana mdogo wangu. Kuna kipindi namuona amekaa sana kwenye ubongo, eti amenitakia baraka tayari.
Sawa. Nimefurahi kusikia hivyo. Mimi naenda.
Basi sawa.
Wewe ni mshenzi utaniambia nini? Nimechoka sana, nimeamua kutolea uvivu. Wewe tukaniambia wote ile kila siku kufuata wewe toka kama nani? Sasa leo nimechoka na nakutolea uvivu. Eh.
Shemeji. Kuna nini huko ndani?
Yaani leo nimeamua kumtolea uvivu kabisa. Nimechoka, nimeshindwa. Leo. Na unasikia? Leo nimeamua kumtolea uvivu. Yaani nakwambia na nikirudi kwa ndani utanitambua. Wewe nikujua kama nani? Wewe mshenzi mmoja tu kama shenzi wengine. Unitisha wewe baba shetani. Unaongea na wewe. Leo namtolea uvivu.
Shemeji. Kwani kuna nini?
Kuna nini? Nimeamua, nimechoka. Yaani nimechoka, nimechoka, nimechoka. Kwa leo nimeamua nimtolee uvivu kakaako. Maana namuona mjinga tu kama wajinga wengine.
Sawa umechoka. Sawa shemeji umechoka. Mimi pointi yangu mimi ni familia. Mimi familia yenu. Ndio nauliza nijue. Labda naweza nikakaa naye chini nikazungumza naye, huyu ni kakaangu. Kuna nini kimeendelea ndani? Hebu niambie, mimi si shemeji yako afu unajua nakukubali unajua. Niambie nini shida?
Kwa familia gani haswa? Hii familia pumbavu inaiona mimi hapa. Ndio sema mimi tukae kama familia. Nyinyi wajinga tu maboga. Yaani najua tata kwa nini nipate maboga kama haya. Wanaona mpampa tu mwanadamu mweleki mimi nishasaida sasa hivi. Leo hii nimeamua kutoa uvivu. Nimechoka.
Kwa hiyo sisi familia yetu ni maboga, wajinga.
Kipi usichokelewa? Hivi nikuuliza labda tu kitu kimoja. Wewe una kaka au una ngaka? Wewe una kaka una ngaka? Tena nakwambia hivi, leo ndo mara ya mwisho na ya kwanza nimechoka. Yaani sana nataka nikwambie siku hizi.
Wewe shemeji una kisukari nini wewe? Mbona unakuwa na hasira hasira hivyo bila sababu?
Usinitibue.
Na wewe usinitibue. Wewe ni mpumbavu tu kama mpumbavu mwenzio humo ndani. Sasa kama unataka kunichanganya changanya kunivuruga vuruga ubongo wangu, sema. Nitakufanya chochote utakachokiamua. Na nakuona chini, yaani tena wewe.
Babu, utavunja mlango babu. Kwa sababu mwisho wa siku mimi mpaka navumilia naanza kama kuchoka choka. Nimekwambia niambie mimi. Mimi hujue ni familia yako, mimi ni shemeji yako. Kwa hiyo una kila sababu ya kunielekeza kitu ambacho huyu anakudisappoint. Alafu baada ya hapo tunakaa chini tunazungumza. Sasa wewe sasa unaweka pesa sasa mtaani. Oa bro. Oa kaka. Kwa nini umemfanya nini huyu? Jibu basi na wewe.
Anachokusema nini? Leo nimeshaamua kumtolea uvivu, nishatolea uvivu. Aongee aone. Kama mwanaume kweli humo ndani, aongee aone.
Mbona leo shemeji kama una kisukari hivi? Yaani una hasira hasira, una kisukari nini?
Ndio mtajua hapo hapo. Kama nina kisukari na kigono na kisoni na kitu korokoro gani hata kama enda wazimu. Na nyinyi mnamkiza machizi lazima nyinyi. Nimeshachoka. Sasa basi tu nikuulize kitu kimoja. Mimi nina watoto wangapi?
Sasa swali gani unaniuliza? Kwa nini hujui kama watoto wawili una watoto wawili?
Nimekuuliza swali. Jibu.
Ah, una watoto wawili.
Jibu vizuri. Jibu vizuri.
Una watoto wawili.
Sasa kama mimi nina watoto wawili, mwambie huyo mpumbavu mwenzio uko ndani. Leo nimeamua. Sasa kama leo nimeamua, tuliza ubongo wako.
Oa bro. HEBUGWA.
Unaona sasa hujabadilisha shati. Badilisha shati twende.
Uone kama nimenuna.
Wewe umenuna kwa sababu gani sasa?
Ehe, kwa nini anapiga kelele vile?
Sasa wewe ana maana gani mpaka unaniuliza mimi hayo?
Ana maana gani? Kwani mwanzo uliniambiaje? Uliniambiaje ujio wake?
Ah, sasa wewe naye yule si mtu tu wa kupita, achana naye. Kwani yamekuuma yale maneno yake? Katukana tukana katusi, yamekuuma. Ah, wewe achana naye.
Mimi lazima niume, mimi ndugu yako. Huyo ukitukana unajua mimi sasa nimetukana mimi. Nataka nijue kwa nini anatukana vile.
Ah, yule ni mjinga tu, yule mshamba. Unajua nini? Yule si nani? Yule msumbufu sana.
Yule mwanamke hawezi tu yeye aingie tu pa tayari. Ah, yule lazima utengeneze mazingira akae kwenye mfumo wako ndio.
Yule huyo hii siku tatu ananisumbua. Si nilikwambia siku tatu ananisumbua. Mimi simtaki tena. Yule msumbufu, msumbufu. Unajua yule kwa sababu gani? Yule bado nani?
Na nini? Yaani na nini? Kwa sababu gani mimi ninamjua mwanamke, mtoto mzuri vile mweupe rafiki yangu anashinda. Wewe sio kujiongeza rafiki yangu.
Wasichana wazima mabikra wanasumbua.
Eh?
Wanasumbua sana mimi, mimi sitaki mwanamke msumbufu.
Hebu fanya kama una replay. Unarudisha nyuma kwanza maneno yako.
Ah, msumbufu yule.
Kwamba yule nani?
Wewe si wewe hujui.
Ah, rudie kwanza hapo bwana.
Kigoli.
Yaani yule.
Oh, cheke.
Ah, siki. Nani?
Kigoli.
Kigoli cha mpira, mtu akipiga shuti,
Unabadilisha ndani, unaingia ndani unabadilisha nini tuondoke hapo?
Ah, tubadilishe kwa juu bana. Ah, kigoli, kigoli gani bwana? Ah, unazingua. Unasemaje?
Yule wa mabikra wasumbufu.
Bikira yeye au wewe?
Unanicheka.
Kwa kuna uzito.
Unanicheka mwanangu?
Ah, nakuuliza.
Yaani kwa hiyo mimi naonekana ndonya.
Ah, mimi nimekuuliza, nani bikira? Yeye au wewe?
Mimi yeye ni bikra, sawa.
Bikira wewe.
Acha ujinga basi.
Ah, wewe bikira, ah, mlaza bikira. Hebu kweli kuangalia. Hii mlaza jau. Ana watoto wao?
Cooperation.
Eh?
Cooperation. Cooperation una
Ikitokea umefika katika kijiji hichi cha Luagala, ukiulizwa kuhusu mimi, hata jina langu usitaje. Huo ni mtego.
Kaa tuzungumze.
Unanikaribisha? Hapa ni kwangu, mimi ndo kukukaribisha, na naomba uongee ili niendelee na mambo mengine, maana huko ndani nina mchumba.
Kuna kitu nataka unisaidie.
Kitu gani hicho?
Wewe ni wakala wa misukule kitabu cha 6.
Ndiyo. Cha nini?
Ingia, nimekuona.
Mbona unakuja bila taarifa?
Hivi sisi tunapeanaga taarifa?
Unanitembeleaje bila taarifa? Wewe uliona wapi mgeni anakuja bila taarifa?
Mbona wewe unipagi taarifa unapokuja kwangu?
Kwa hiyo wewe unakopi vitu. Sasa nisikilize, hapa nina mgeni. Na mgeni, alafu sio kila mgeni anaofika hapa kwangu atambue kama mimi nina vitu vyangu. Nishakataa mtu kuja kwangu bila taarifa. Alafu namheshimu sana mgeni wangu. Naomba nisikilize. Mgeni wangu ni wa muhimu. Hatakiwi kujua mimi ni nani. Hatakiwi kutambua mimi upande wangu wa pili jinsi ulivyo. Sijui unanisikia?
Wewe kwani wewe mgeni wako mimi ananihusu nini? Kwani yeye anatusikia sisi?
Wewe nisikilize. Acha kubwata. Ongea point ilokuleta. Then uondoke.
Kile kitabu cha misukule cha namba 6. Una taarifa nacho?
Wewe ile siku kipindi kitabu kinatoka haukuwepo. Na kicho kitabu nani alokuambia?
He, mimi ni mdogo kweli. Lakini mambo mengine nayafahamu. Najua. Hivi unanielewa? Nayajua.
We mama. Wewe. Sitaki nichafue hali sasa hivi. Wewe mwenyewe unanitambua kwamba mimi sinaga show za kitoto. Sitaki kuchafua hali, naomba uniambie nani alokupa taarifa.
Niku ndo kaniambia.
Sasa subiri. Hapo hapo nakuja.
Ila kuna kitu sijapenda.
Kuna kitu hujapenda?
Ndio.
Ngoja nikadirie kitu. Sijakununulia chai pale kwenye ule mgahawa wa wazi.
Hapana.
Jana sikukupigia simu.
Bado.
Tujaongea maongezi kuhusiana na future, nitakuwa mtu gani, nini, tutafanya maendeleo gani, mikakati ya kibiashara.
Bado umekosea.
Sijakusifia.
Hicho ndio ulichosahau.
Nisikilize. Mimi nilikuwa nimekusifia moyoni moyoni. Kwa hiyo sikutaka kukusumbua. Na sifa zangu zingechukua muda mrefu sana kwa sababu tulikuwa tuna agenda nyingi za kufanya. Lakini kiukweli umependeza sana. Yaani ule uzuri wako umedhihirika. Yaani utazani kama malaika fulani hivi kametoka mbinguni amekuja kufikisha ujumbe. Yaani uko vizuri, yaani hivi ndivyo ambavyo Mungu anapenda watu kuwaona. Kwa kweli niseme nakupenda na wewe ni mzuri sana kwangu.
Nakupenda pia.
Yaani leo nasikia raha sana.
Hata mimi nimefurahi. Na kuanzia leo nitakuwa bega kwa bega na wewe. Yaani leo ndo nimeanza hivi. Basi niko sambamba na wewe.
Safi. Na mimi nafurahi tukiwa katika safari ya kuhangaika juu ya mdogo wangu ukiwa katika mazingira mazuri kama hayo. Siwezi kutembea kwa wasiwasi, hata kukutambulisha kwa mtu yoyote yule, utakuwa kifua mbele. Na nitakutambulisha rasmi kwa mwenyeji wangu kwamba katika mji wenu nimepata kipenzi.
Nafikiri leo ni siku nzuri ya kuanza kumtafuta mdogo wako.
Nipo na mwenyeji wangu, siwezi kuwa na shaka. Mimi na mimi nitakupata we dogo leo, nakupata leo, na nikikupata cha kwanza makofi. Pumbavu. Naomba nikusihi mchumba wangu. Tukitoka kwenye mahangaiko, nafikiri utapata ramani nzuri. Na kuomba utafute madrasa ya karibu au tutashirikiana kutafuta kipindi tunamtafuta mdogo wangu, ushirikiane pia kuitafuta ili mradi uweze kujifundisha kabisa Qur'an, uwe mzuri paka kielimu, moyo wako uwe sawa sawa.
Sawa, lakini mimi nataka wewe ndio uwe mwalimu wangu.
Mimi? Mimi siwezi kuwa mwalimu wako. Mimi nitakuwa nakuchekea chekea, alafu mimi nitashindwa kukupiga ukikosea. Lakini kingine, ukiwa beginner, yani mtu unayeanza, lazima uwe unaweza kuongea. Mwalimu anakuwa anakufundisha tu, yaani kwa kawaida. Sema bismillah, bismillah, rahmani, rahmani, rahim, rahim. Alif fataten an, alif kisaten in, alif zumeten un, an in un. Atakupigia hivyo, atakupigia hivyo, lakini mimi nitataka Nikufundishe kama moyo wangu unavyotaka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Kwa nini unashuka? Kwa nini unashuka?
Haku.
Nisikilize. Wewe unajua kabisa kila mtaa una sheria zake. Na ni nani alikwambia umwambie Mama Chaya kuhusu kitabu cha sita cha Misukule?
Alikuja niambia ana shida. Na ndio maana nikamsaidia.
Kwa wewe ni mama huruma. Na ingawa wewe unajua kabisa kuna chama chetu ambaye hayupo na lake alipo. Afu kumbuka hiyo siku aliondoka. Akaenda kuna mambo yake. Hajatupa faida yoyote, hakuwepo. Afu wewe unaenda kumpa siri kizembe. Kirahisi tu. Alikupa nini? Sasa itakulazimu uwajibike.
Utanilaumu tu bure. Lakini kaa ukijua hilo tatizo ambalo alikuwa nalo lilikuwa linatugharimu wote.
Tatizo gani hilo?
Kile kitabu cha sita alikuwa na shida nacho kwa sababu alikuwa ameweka kumbukumbu zake za Msukule Kada.
Kumbe aliweka kumbukumbu?
Ndio.
Mama mshenzi huyu. Sasa kwa nini aweke kumbukumbu za yule kijana? Hajui kama akiweka kumbukumbu sisi tunaweza tukapata madhara. Alafu tunaweza tukaumia sote na chama kutikisika.
Ndio maana nikampa taarifa kwamba kimeenda na matalaya ya Tanga.
Sasa nisikilize. Achana yote. Bado una kesi vile vile.
Hivi mimi kweli nitaelewa hiyo Qur'ani yenyewe?
Kwa nini usielewe?
Mimi najiona bogus.
Hapo umenikwaza kidogo. Wewe huwezi kuwa bogus. Bora ungesema labda unajiona tikiti kidogo ingekuwa na wasiwasi, lakini boga hapana. Boga sio kitu kibaya.
Bora tikiti tamu. Boga boga mtu unakuwa kama huna akili.
Sasa tikiti si tamu tu. Wewe unapata vitu vitamu vitamu. Hata chai si na sukari, lakini haikai tumboni. Sasa tikiti toka lini kakaa tumboni? Boga si unakula unashiba. Boga sio kitu kibaya. Umeelewa? Utaelewa tu, yani tutalazimisha elimu. Boga sio kitu kibaya. Lakini tikiti ndo kitu kibaya. Unakula hapo hapo, chooni haja ndogo hapo hapo, unabaki na njaa. Boga unakula unashiba. Kwa kama wewe ni boga, ina maana umenithibitisha kama wewe una afadhali, utaelewa tu.
Kumbe. Mimi ndo nasikia leo kumbe boga mtu anaelewa.
Usipende kulalamika hivyo, utaelewa na Qur'an utaisoma vizuri, utakuwa mtoto mzuri sana kiimani. Sawa?
Sawa.
Na watu wengi wana imani pasi na kuwa na elimu. Hivi unajua kama ni tatizo hilo? Ili uweze kumjua Mungu ama uweze kumkanusha Mungu kama hakuna Mungu ni sayansi tu, vitu vimejiumba vyenyewe. Lazima uwe na elimu ya kutosha juu ya kuchimbua hicho kitu. Lazima uwe na uthibitisho. Sisi tunaamini kama Mungu yupo. Asante Mungu. Sisi ambao tunaamini kama Mungu yupo, maana yake tunatakiwa tusome na kupata uthibitisho kwa macho kupitia maandiko yake yeye. Umeelewa? Na wale ambao hawaamini kuhusu Mungu inabidi wenyewe tuthibitishie kama sisi ambao tunataka tuwathibitishie kama Mungu yupo na anatenda. Ngoja nikwambie kitu. Hakuna kitu kizuri duniani kama kuishi kwenye sheria zake Mungu. Unaishi kwa amani na hauna hofu kubwa sana. Ukiona tu ukijipima kufa, misiba, wewe unaogopa misiba, taarifa za kufa unazikimbia, basi jua kabisa wewe muovu. Kimbia sana kuacha uovu. Kwa Mungu kunatisha vibaya mno. Yule ndo mfalme yule. Kuna kitu nisahau kukwambia. Unaona hadithi ya watu wabaya tuchukue kama majambazi na wachawi. Umeelewa? Ambao tuchukue kama wachawi. Wachawi ni watu ambao wanajifanya miungu watu. Umeelewa? Yaani wanafanya vitu vya ovyo, wanakatisha maisha ya watu. Unakuta yani mtu bado kijana anahitaji kuishi, makaburi yamezikwa watu wengi, alafu watu kumbe hata hawajazikwa mle, wameliwa, wamefanyaje? Yaani wachawi wanajifanya wao ni kila kitu. Lakini kwa taarifa wao wenyewe wanajua kabisa siku mfalme akisema kaunguruma leo unakuja kwangu. Kushine hii.
Afu unajua we mama ni mpumbavu, afu ni mjinga, afu ni mtu mzima ambao ni wahovyo. Hivi wewe unajua nilikuchukulia ni mtu we, na nikakuona we ni mtu mwenye thamani ambaye unatumia akili, una upeo, mtu mzima, kumbe na mvi juu unazo, lakini wewe ni mpumbavu na ni mjinga. Hivi ulifikiria nini kuweka zile kumbukumbu pale?
Hivi wewe unafikiri mimi ni mpumbavu? Mimi ni mjinga tu, nitaweka kumbukumbu za kipuuzi.
Wewe mama, wewe naomba unisikilize. Yaani kwa jinsi nimevyochafuka, yaani wewe usingeongea. Zile kumbukumbu zimekaa pabaya. Unanisikia? Zile kumbukumbu zimekaa sehemu ambayo ni hatari kwa mtu mwenye macho ya nyama. Zile kumbukumbu anaziona.
Afu mmeziweka kizembe sana mlivyokuwa wajinga wewe na mwanao. Afu kumbukumbu mmeweka sehemu ambayo ni hatari. Alafu anyway nimeelewa kitu. Kumbe wewe mama mshenzi eh? Wewe mama mjinga. Kumbe ndio maana ulikuwa unataka ujue kuhusu kitabu kilipo. Ah, ulikuwa unataka ujue Kada alipo. Kumbe ulikuwa unataka kugundua kama Kada anaishi au la. Kumbe umeweka kumbukumbu za kijinga kipumbafu, tena umeweka kumbukumbu sehemu ambayo ni hatari. Mwenye macho mawili au matatu ya kuona mbele na mwenye macho ya nyama anaona zile kumbukumbu. Unataka vita na mtu hapa?
Kwa hiyo unafikiri mimi ni mpumbavu? Mimi ni mjinga sio?
Wewe ni mjinga, ungekuwa sio mjinga zile kumbukumbu ungezeka pale. Ungekuwa ni mwanamke ambaye unajielewa. Mvi umejaza kichwani ila ujielewi ulivyokuwa mpumbavu unaweka kumbukumbu kizembe pale.
Kwa hiyo unafikiri mimi ni mpumbavu, mimi ni mjinga nitaweza kuweka kumbukumbu za hivyo?
Ndio, Ndio.
Hapana, sio mimi.
Nani ameweka? Nani ameweka kama sio wewe?
Yule Chaya yule. Yaani yule mtoto yule ni mpumbavu, yani ni mpumbavu yule Chaya. Ndio kafanya mambo yote haya.
Kwa yani Chaya ameweka zile kumbukumbu pale. Unataka kuniambia kwamba Chaya ndio aliziweka zile kumbukumbu pale?
Kwa hiyo ulifikiri kwamba ni mimi? Chaya amekuwa mtu mjinga mpumbavu kama nini?
Unaona sasa?
Ndio anayetugeuka sisi kuweka vitu vya ajabu ajabu.
Unaona sasa? Nilikwambia we mama, sikukwambia? Sikukwambia kukabidhi watoto ambao bado ni wachanga. Nilikwambia mfunze kuwa na roho ngumu. Yaani hichi chama naomba unisikilize, naomba umwambie hichi chama hatuna roho, hatujai kupenda, hatujai kuwa na roho nyepesi. Sasa wewe unamkabidhi mtoto bado ana roho nyepesi, bado ana roho changa ya kupenda penda. Afu mbona kama vile anakufa kufa ovyo. Afu nakumbuka Chaya ameshatoa watu wengi sana. Sasa kwa nini Kada unamuulizia ulizia sana? Kumbe mmetunza kumbukumbu mlivyokuwa wajinga wewe na mwanao.
Kwa hiyo unafikiri mimi ni mpumbavu, ni mjinga, niweze kutunza vitu vya kipumbavu visivyokuwa na maana na mimi?
Sasa kama ameanza hivi hivi kweli anaweza kutupa mtu mwingine? Afu nataka nimhoji kwa nini anafanya ujinga kama huu na kwa nini anafanya uzembe kama huu. Yaani kabla sijaita kikao cha dharura, nataka niongee na Chaya sasa hivi muda huu. Maana nikisema nipeleke, adhabu itamkuta ni kali. Adhabu ambayo itamkuta ni kali, namuita sasa hivi niongee naye.
Sawa. Mimi nimeelewa.
Watu wengi wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Ni kweli watu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Hivyo unatakiwa ujue hivyo. Nashukuru kwanza kwa sababu wewe ni mwelewa kidogo.
Hivi? Mdogo wako anaitwa nani?
Chaya.
Yaani siku zote hizi sijawahi kukwambia na hujawahi kuniuliza.
Njoo. Usipokuja na kufuata.
Hem, subiri kwanza. Nimekumbuka jambo. Kuna mama Jaki yule alisema kuna mgeni amehamia hivi karibuni. Sasa ngoja niende nikamwangalie.
Twende sasa.
Tusiende wote. Yaani yule mume wake ana wivu. Yaani ukienda wewe itakuwa tofauti kabisa.
Itakuwa tofauti eh? Basi sawa, hamna shida yoyote. Kama ana wivu, anahisi labda unaenda kumtongozea mke wake.
Unajua wanaume wana wivu.
Sasa huyu mgeni ni mpya? Sasa
sio mpya, yani amekuja hivi, yani kama vile miaka mingapi sijui. Kwa ngoja tu nikamwangalia.
Basi sawa. Mimi nitakusubiri hapa.
Haya.
Haya.
Kwa nini mmeniita?
We mtoto, hebu acha dharau. Afu gundua hapa unaongea na nani.
Afu mmeniita mmekaa. Siongeaje na watu ambao wamekaa. Hem, nyanyukeni.
Anyway, tumsikilize kama unavyotaka.
Ehe, mnasemaje?
Umekuwa na kiburi sana. Sasa naomba unisikilize na unisikilize kwa makini. Nani ambaye amekwambia uweke kumbukumbu za Kada?
Mimi nimeweka kumbukumbu za Kada. Mimi sijaweka kumbukumbu za Kada.
Kumbe nani sasa ameweka kumbukumbu za Kada kama sio wewe? Alafu kumbuka, Chaya, wewe ni faida sana. Wewe ni mtu wa maana kwenye hichi chama. Yaani kumbuka wewe ni kama biashara, unatuingizia mzigo mzuri, alafu una mbona kama unafeli, alafu ndo mwanzo unaona kama ndo mwanzo unakuja kuangusha chama cha. Sasa nisikilize. Kabla sijamjua mwanaume anayefuata ambaye unabidi umtoe, naomba unijibu swali langu. Ni nani alokutuma uweke kumbukumbu za Kada?
Nimesema hivi, sijaweka kumbukumbu za Kada. Sijaweka.
Usitaki kunichagua na usitaki yani sitaki uone makucha yangu sasa hivi. Nani aloweka kumbukumbu kama sio wewe?
Hivi kwani unielewi?
Nimesema sijaweka kumbukumbu zozote.
Kumbe nani sasa?
Huyu ni mama ndo ameweka hizo kumbukumbu. Kwanza mimi hajaniambia chochote. We mama, yaani hujaniambia chochote, umeweka kumbukumbu, alafu sasa hivi unajidai unakwepa kwepa.
Wewe mwanamke.
Hivi wewe unaona mimi nakuwa na akili kama hizi za chai? Mimi kabisa nikaweka kumbukumbu. Chai ndo kaziweka.
Wewe, msitaki kunichezea mpira. Umesikia? Msitaki kudundisha mpira huku na huku. Naomba uniambie ni nani aloweka kumbukumbu.
Naongea kwa herufi kubwa. Mimi sijaweka kumbukumbu za kada. Na tena ngoja nikupe taarifa. Mimi hapa sihitaji kuwa kwenye hicho kikundi chenu. Nimeokoka. Kwanza mnanionaje? Sihitaji kuwa kwenye hicho chama chenu kuanzia leo. Na masuala ya kunifuatilia fuatilia muache tena, mnikome. Na yoyote atakayehitaji vita na mimi basi nitapambana naye. Na sitaki ajenda yoyote kuhusiana na mimi na nyie. Nasubiri tu kikao kikuu ili niwafikishie nini nahitaji. Kuanzia leo naomba mniache. Alafu inatakiwa mumrudie Mungu. Mimi nishamrudia Mungu wangu. Sitaki mambo yenu. Sihitaji.
Wakusali utakuwa wewe leo. Wakusali utakuwa wewe. Oa, walisali wazee zama na zama huko, sio wewe. Yaani wewe una roho mbaya, wewe mchawi tu. Yaani hakuna uwezo kubadilika chochote, ubadiliki popote.
Mungu anasamehe.
Anasamehe nini? Hakuna Mungu hawezi kusamehe ujinga ambao umeufanya. Ushafanya dhambi nyingi sana. Wewe acha kujizima data. Acha kujizima data. Yaani acha kujizima data. Kwenye hichi chama hatokaje mtu kizembe wewe. Hukumwelekeza. Kwenye hichi chama hawezi kutoka mtu kizembe. Na kizembe unavyofikiria wewe hivyo, hawezi kutoka mtu. Si unanisikia? Yaani kama ngoma ndo unaanza kuicheza vizuri.
Eti sasa wewe utanifanya nini? Mimi na uwezo wa kutoka vile ninavyotaka.
Wewe unabidi uingie jela la giza. Ukishaingia jela la giza, nikishaitisha kikao cha dharura ili utupe sababu za msingi ambazo zinasababisha wewe uache chama na uondoke kwenye chama. Alafu then utatuambia kwa nini ulitunza kumbukumbu.
Eti jela ya giza. Jela ya giza muweke na? Siwezi kukaa kwenye hiyo jela yako.
Tena hapa nakuonea huruma. Ningekuwa sijakuonea huruma, ningeripoti kwako.
Kamwe.
Wewe ni mtoto mdogo sana. Kati yetu hapa hakuna ambaye unamweza. Wewe unabidi ukae kwanza jela ya giza ili akili kusogee. Mbona? Chia gerezani mpaka nitakuitisha kikao, ndipo utapomtoa.
Wewe, wewe.
Niache.
Naomba utulie, sawa?
Mama.
Umeelewa?
Mama, ongea kitu basi mama.
Wewe ongea na mimi, sio mama yako.
Mama.
Nisikize nikwambie, sawa? Mimi ni katili kuliko unavyofikiria wewe. Si umeelewa? Sasa basi, naomba utulie kama moja.
Mama, mama ongea kitu. Mama, huku sio kuzuri mama yangu. Mama, naomba sikiliza.